Kutokana na changamoto za ulevi, viongozi wa Wamasai wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku wametoa wito wa kuhifadhi utamaduni huku akizitaka jamii za Maa kutenga mashamba kwa minajili ya hafla za kitamaduni. Kwingineko, wakazi wa Olosokoni kaunti ya Narok wana kila tabasamu baada ya kukabidhiwa hatimiliki za ardhi baada ya miaka 12. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa kaunti na ILC Nyangofu.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku pamoja na viongozi wa jamii ya Kimasai watoa wito wa kuhamasisha jamii hiyo kuhifadhi utamaduni wao. Wakizungumza katika kijiji cha Usupuko, kaunti ndogo ya Transmara Magharibi, ambapo wamehudhuria sherehe ya kufuzu kwa vijana wa kiume waliokuwa wakihitimu kutoka Emechet, Lenku aliangazia umuhimu wa utamaduni wa Maa, akisema kuwa imekuwa si mila ya Wakenya pekee bali pia Afrika kwa jumla.
You are an embodiment of our nation tomorrow. You are an embodiment of our families in days to come. And as your parent, we are happy that we are not only giving you education, but we are also making you Africans, we are making you Kenyan, and we are making you cultured Africans, so that when you go to the world, because from what I heard, you'll be going all over for your further studies. You know, you are Africans, you are Kenyan.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Narok baada ya kukabidhiwa hatimiliki zao za ardhi licha ya kucheleweshwa kwa kipindi cha miaka 12. Waziri wa ardhi Alice Wahome alipokuwa akitoa hati hizo takriban 2800 alisema wizara yake iko mbioni kuhakikisha walaghai na wezi wa ardhi wanakabiliwa na mkono wa sheria. Aliwaomba wenyeji wasifanye haraka ya kuuza ardhi yao kwa sababu sasa wana hati miliki. Gavana wa Narok Patrick Ntutu akitilia pondo maneno yake.
Mi nilipofika pale bunge kuulizwa maswali yale niulizwa sana ya mashamba ni ya kama nitamaliza wakora wale wanachukua wananyakua mashamba ya wananchi bila kupitia ile njia nzuri, na huwezi kunyakua ukipitia njia ya mkato.
Na nataka tu kukuambia usichoke. Ukiniona pale kwa ofisi mkiwa na PS wako, ni hawa wananchi ndio wananisumbua, wananiambia hata sisi kama Wakenya wengine ni vizuri tupate hati miliki ambayo kila mtu anajivunia kuwa akipata shamba yake anajua ni kweli kabisa sasa ile shamba imekuwa ni shamba yake. So mimi kwa sababu najua kwa nini rais amekuchagua uwe waziri wa lands.
Hatimaye katika kaunti ya Nyamira, kamati ya uongozi ya chuo kikuu cha Nyamira inayopendekezwa imetoa changamoto kwa viongozi waliochaguliwa kuharakisha ujenzi wake baada ya Rais William Ruto kutoa idhini ya ujenzi kuanza katika eneo la Kiabonyoru, Mugirango Kaskazini. Viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti hata hivyo walikuwa na maoni tofauti kuhusu agizo hilo.
Tulifanya public participation. Watu wetu wote walikuwa, iwe ni kutoka Kiabonyoru location, Tibo location na constituency yote ya North Mugirango. Walisema ya kwamba lazima tuwe na university kwa sababu sisi kama watu ya Nyamira hatukuwa na university yoyote.
Mwenyekiti wa kamati ya uongozi Samson Obirio alitetea uamuzi huo akidai maoni ya wakazi hao yalitafutwa kupitia ushiriki wa umma mwaka wa 2013. Elsie Nyangor, Runinga ya KU.